Na mtazamaji, safari ya kumsaka mkurugenzi mpya wa mashtaka ya umma DPP imeanza rasmi baada ya Rais William Ruto kuteua au kubuni jopo kazi maalum la watu 7 watakaoanza mchakato huo. Naye basi kati walioteuliwa kwenye mkamati hiyo ni pamoja na Francis Atwoli kutoka KOTU, Twalib Mbarak wa EACC na Shadrack Mose ambaye ndiye wakili mkuu wa serikali. Tayari Atwoli amekaribisha uteuzi huo na kusema yuko tayari kuanza majukumu hayo mapya aliyopatiwa na rais.
I.
Baada ya Noordin Haji kupanda ngazi na kuwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi nchini NIS kufuatia uteuzi wake na uapisho mnamo Juni 14 mwaka huu, Rais William Ruto ameanzisha mchakato wa kumtafuta atakayechukua nafasi aliyoiacha wazi.
In force relating to my appointment in the National Intelligence Service.
Kupitia gazeti la kitaifa la Juni 21, 2023, Rais Ruto ameteua kundi la watu 7 watakaobuni jopo kazi maalum litakaloanzisha mchakato wa kutuma maombi ya kujaza nafasi hiyo iliyoachwa wazi na Haji. Jopo kazi hilo sasa litajumlisha katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini KOTU Francis Atwoli, mkurugenzi mkuu na katibu wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak, wakili mkuu wa serikali Shadrack Mose na Roseline Odede ambaye ni mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya haki za kibinadamu KNHCR. Wengine walioteuliwa kwenye jopo hilo kwa mujibu wa sheria kulingana na Rais Ruto ni katibu mkuu idara ya utumishi wa umma Mary Kimonye, katibu wa rasilimali watu na maendeleo katika idara ya utumishi wa umma Mary Adhiambo na Richard Obocha. Akizungumzia uteuzi wa Ruto, katibu mkuu wa KOTU Atwoli amekaribisha hatua hiyo na kuahidi utendakazi mwema wa kumsaka DPP mpya atakayevaa viatu vyake Noordin Haji.
I want to thank His Excellency the President to have thought of me and putting me in that particular position. But how we will be able to carry out our interviews and so on, it will be as a result of the meeting of all panelists. So until that time is when we will be able to invent the approach on that particular, and you will know it because it will be more public.
Jopo kazi hilo linapaswa kukutana ili kuteua mwenyekiti wake, naibu mwenyekiti na katibu miongoni mwao ili kuanza rasmi majukumu aliyopewa. Na baada ya kuwapiga msasa wote watakaotuma maombi ya kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, jopo kazi hilo litapendekeza jina kwake rais, ambapo rais atatuma jina hilo bungeni ili mwenyewe apigwe msasa. Ikiwa bunge litaidhinisha jina hilo, basi atateuliwa na rais na kisha kuapishwa rasmi ili kuanza majukumu ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Dickson Sulvanda, Dira ya Hope TV.